Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, na hapa tupo ndani ya jiji na tarafa la Fizi, jijini Baraka. Katika matokeo ambayo nataka ni kusimulia siku ya leo ni kwamba ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2024, ikiwa ni siku moja tu baada ya sikukuu ya mwaka mpya ambayo ilifanyika ndani ya jiji la Baraka. Sikukuu hii imekuwa ni ya kitofauti sana, na utofauti wake ni kwamba watu wameweza kusherehekea kutoka kila kona ya Baraka, watoto wakiwa wamevalia vizuri, wakiwa wamependeza. Inaonekana kwamba mwaka huu wazazi wao walijipanga vizuri sana kuweza kuwahudumia watoto, lakini kuna changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara. Unajua, mara nyingi wakati watoto wanapokuwa wanasherehekea mwaka mpya, wanakuwa wanaenda tofauti na matarajio ya wazazi, na hii pia inasababisha kwamba utakuta watoto wametoka sehemu moja wanakwenda mbali, mwisho siku wanafikia hatua ya kupotea. Na kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba watoto ambao wameorozeshwa kupotea ndani ya jiji ya Baraka mpaka sasa hivi wamefikia ni watoto 10, na watoto hawa wanatafutwa na wazazi wao, hawajulikani wapi waliko, hawajulikani kwamba wako salama ama kuna shida gani. Hii ni kuonyesha umuhimu sana wa mzazi pale ambako unapomruhusu mtoto kwenda kusherekea mwaka ama kwenda sehemu, anatakiwa awe na uangalizi wa kina. Lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu kama wazazi wamewaruhusu watoto na kuwaacha waende wafanye kile ambacho wanataka, imekuwa ni ngumu sana na inasababisha matatizo pia. So hizo ni taarifa ambazo tumezipata, ambazo tuko nazo sasa hivi, na bado tunaendelea kuzifanyia kazi ili kuweza kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini nzuri ni kwamba na masuala ya ripoti za watu ambao wamepoteza maisha, labda vifo hivyo bado hatujavipata kwa sababu shughuli zilikuwa nyingi, na kwenye shughuli nyingi pia kuna mambo mengi. Bado timu yetu itaendelea kuzunguka ndani ya jiji na kutafuta matukio yale ambayo yamekuwa yanaripotiwa, aidha ya kutisha, aidha tu ya kawaida ambayo yanaashiria uwepo wa kila jambo ambalo liko linafanyika. Na hizi ni habari moto moto kutoka ndani ya jiji la Baraka. Unajua, wakati taarifa zinakuja, wewe ambaye uko unanitizama na kunisikiza sasa hivi, unakuwa ni mtu muhimu sana kuweza kusambaza hizi taarifa ili ziwafikie watu wengine, kwa sababu watu wengine wanapokuwa wanazisikiliza pia zinawasaidia na kuwajenga, na hii pia inaimarisha uhusiano kati ya watazamaji na chombo chako cha habari. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, lakini kabla kwanza sijakuacha, nikwambie hiki kitu kimoja. Mwaka tunaenda kuanza na B1 TV inawatakieni wote nyinyi ambao mko mnatusupport tokea mwanzo, heri ya mwaka mpya, na tuendelee kutumika wote kwa pamoja, tuungane kwa pamoja ili malengo yaweze kutimia. Na kuachia hii short video ya jinsi watu, watoto, wasichana, wavulana walivyosherehekea mwaka mpya ndani ya jiji la Baraka. Tafadhali sana share, subscribe na like B1 TV. Rajab Kiza Kabonga.
Hapa niko nakuletea matukio live kabisa kutoka jijini Baraka, na haya ni maeneo ya Ebonjwa kama jinsi unavyoona, mwaka mpya, watoto wanasherehekea mwaka mpya. Watu wamependeza kweli kweli. Hii ndo Baraka bwana.
Hapa tuko katika mji wa Baraka, tumeona watu wamesherehekea. Eti unapendeza wewe, ndio nimeshaona tunapendeza hapa hivi.
Tena nione aksida.
Kwa motari habari pale kwa accident pale.
Habari ya mzuri sana. Sasa
Nafanya ikwe tikre ilikuwa yake ikwe tikre kama mko habari bien. Hapa andika hivi habari beach beach habari beach beach.
Peke yangu.